Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko vizuri, si ndio? So nimekuja kupiga story na mwanaburudani msanii wetu kutokea kiwanda cha Bongo Flava wanamuita Ucho Gun. I think tulishawahi kupiga naye story lakini tulikuwa ndani ya studio, so leo nimekuja kumtembelea kidogo kwenye mitaa yake. Ana ngoma iko on trending huko YouTube, amefanya na Chid Benz wanaita Husda. So mimi nataka aniambie kwa nini Husda? Kwa sababu unajua bwana Ucho ana ngoma zake fulani hivi. Nataka atuambie kwa nini Husda first of all. Mambo?
Poa Jojo.
Uko poa?
Alhamdulillah, sio.
Niko vizuri. Ucho bwana, una ngoma inafanya vizuri sana YouTube sasa hivi. Leo iko namba 15. Mpaka sasa hivi nimekuja iko namba 15 on trending na ulifanya na Chid Benz. So nataka utuambie kwa nini Husda yani?
Husda kwanza neno amelitoa my brother Chidi Benz. Mi kipindi nimefanya wimbo wa Husda sikuwa nimeupa jina. Nilikuwa naimba vile vitu ninavyovizungumza. Chidi alivyokuja tu verse yake ndo akaanza ile Husda. Kwani kwamba nilivyoviongea mimi vyote ni husda, ni chuki yani. Maana yake yani kwamba kuna husda, ndio maana mimi nimezungumza vile vitu. Kwa hiyo yeye ndo alitoa jina la Husda. Akasema ngoma iitwe Husda na verse zake naona inafaa vizuri yani.
Yes, imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye YouTube channel yako. Unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwepo wa Chid Benz ama ni kwa sababu ya maudhui ama mashabiki ndo tayari wameshakupokea? For a long time ulivyofanya muziki umepambana nao, but on this time tunaona kidogo at least Mwenyezi Mungu anatuona. Unahisi ni kwa nini?
Mimi nadhani cha kwanza watu kufanya nyimbo na Chidi Benz wengi watu wanafanya, kuna nyimbo zimetoka na Chidi Benz zimetoka nini, lakini cha kwanza kabisa ni maudhui ya wimbo, ujumbe, feelings, kila kitu yani nasema incomplete ya hiyo project kiko sawa, na pia ukichangia na jina la mkubwa ndo imefanya kuwa pale. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umefanya interview na Chid Benz akiwa ndo amerudi kutokea kule Soba. So nilikuwa natamani kujua ulimapproach kinamna gani, ama ni mlikuwa mna plani za namna hiyo before hata hajaenda kule ama ni vipi?
Yeah. Mimi sikutarajia kufanya ngoma na Chidi, lakini my brother alivyokuta wimbo wangu studio, alivyosikilizishwa akaupenda na akaona anaweza akafanya kitu kunisogeza sehemu, kwa sababu hata yeye mwenyewe kipindi anaufanya, kipindi mimi ananiita alikuwa kasha rekodi, akaniambia umeona wimbo wako nimeweka verse kwa sababu nakuona kuna kitu unacho, nataka kuna sehemu ufike pale ambao unaona wewe haujawahi kufika, nataka kuna sehemu nikufikishe. Kwa hiyo mimi nakubless, sasa wewe omba Mungu ili uweze kufika pale.
Kwenda zaidi.
Yeah.
Yes. Okay, kwa uchache kidogo nataka utuambie ukimtofauti, I think umefanya naye akiwa amesharudi, si ndio?
Yeah.
Ukimtofautisha Chid Benz sasa hivi na Chid Benz wa mwanzo kwenye upande wa kufanya kazi, unamtofautishaje labda?
Mi sijawahi kufanya naye kazi awali, cha kwanza, lakini ni brother ambaye namjua, nishakutana naye, lakini hajawahi kunizingatia, ila mimi namjua kwa sababu ni star. Akija hapa studio tunamuona Chidi kaja na nini. Kwa hiyo mi utofauti kiukweli si mimi namuona tu yuko sawa. Yes, yuko sawa kwa sababu kipindi yupo kwenye majanga yake na nini, sijakuwa naye karibu, lakini ninamuona ni mtu sawa na akili sana nini, yani hivyo yuko very straight, yani mtu amenyooka. Ukimwambia kitu anakwambia tunafanya hivi sifanye, Ucho hivi nafanya, nafanya, sifanyi, sifanyi.
Kwenye after that, baada ya kutoka kule alifanya interview akasema kwamba muziki una mambo mengi sana na watu walikuwa wanamtarajia labda ataachana na masuala mazima ya muziki kutokana na the way alivyouzungumzia. Wewe ni mdogo wake ambao umefanya naye ngoma na ngoma imefanya vizuri. Sasa mimi nataka kujua the time anafanya muziki na wewe, anafanya ngoma na wewe, hakuzingatia yale maneno aliyoyazungumza before, ama alishawahi kukaa na wewe na kukushauri kuhusiana na muziki kama alivyosema ushetani, uchawi na vitu kama hizo? Yes.
Mimi nimepata bahati ya mkubwa kaniweka kikao cha kuniandaa kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo aliniweka chini, kuna vitu akanielekeza 1 2 3, kaniambia nakuona kuna sehemu unaenda, lakini kuna vitu hivi zingatia 1 2 3, ya hivi vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi baadhi nishavisikia, vingine niliona na vingine ndo nimevisikia kutoka kwake. Kwa hiyo nashukuru, najiona na bahati.
Okay, ina maana alivyokaa na wewe pia alizungumza yale aliyozungumza kwenye interview kwamba muziki una uchawi, kuna mambo ya kishetani mengi. So wakati anakushauri wewe labda alikushaurije kuepukana na huo ushetani, na still yeye bado tunamuona anafanya.
Yaani yeye kitu ambacho amezingatia, ananiambia nilichokifuata kwenye muziki ndo nikifanye. Kuna vitu vingi nitakutana navyo, kama sikuwahi kuvifikiria nisidili navyo kuvifanya. Ila nilichokifuata kwenye muziki, kama nimefanya kuja kufanya muziki kama mhamasishaji, mleta ujumbe, umeelewa, kama kioo cha jamii, basi ni stand hapo. Lakini kama nimekuja kwenye muziki kuna vitu nilivifuata, basi ni kubaya sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi utakutana na kila watu aina, matajiri, watu wa tofauti wanafanya biashara za ajabu, wengine wanafanya vitu vizuri, wabaya wafanya biashara, machi. Kwa hiyo wanaambia watu wote, msanii anakutana na mtu maarufu anakutana na watu wote. Kwa hiyo kaniandaa kwa hicho kitu, na akaniambia kwa sababu hata wimbo wako haujatoka, lakini kuna watu wakubwa wamenipigia simu. Mimi Chidi mkubwa, ila pia kuna watu wakubwa wengine wamenipigia simu kuhusiana na wimbo wako. Una bahati sana. Kwa hiyo na ndio maana umeona hata haikuwa na ugumu kumuona Chidi kwenye kuwa naye studio zaidi ya mara moja. Haujaona kuwa una ugumu kushoot naye video, kwa sababu tumerekodi leo, tumeshoot video baada ya siku 3. Na bado kuna vitu vingi, activities nyingi anataka tuzifanye, ila tu kutokana na mazingira yangu hayako sawa bado vizuri, kuna namna, ila bado kuna ma photo shoots manini. Yaani ni brother ambaye amekunjua kiroho safi, ana moyo mzuri, na hata nilizokuwa nazisikiaga zamani anawasaidia huko mabrother kina Diamond na ni vitu ambavyo naviona pia kwa upande wangu ananitendea.
Sio kwa wasanii wachanga tu, hata wasanii wakubwa pia wanatamani kufanya muziki na Chidi. Yes, Usda imekuwa ni nyimbo ya baraka sana kwako. Labda umemlipa ama ni amekubless tu kama mdogo wake?
Yaani mimi Chidi sijampata mia kakaangu, hata hapa kama ananitazama sijampata mia wala. Yaani kwanza hata sikujua kama atakubali kufanya verse kwenye wimbo wangu, kwa sababu mimi nilipigiwa simu saa 5 usiku kuambia bwana Chidi kaja studio kasikia ngoma yako ameipenda, anakuita njoo. Kwa mimi nikatoka, nilipotoka nika request kwanza, nikaona kama wananitania. Nilipigiwa simu zaidi ya moja kama 3. Kwa hiyo nimetoka nimefika pale nimekuta tayari my brother kasha rekodi kashamaliza, na hata clip yangu niliposti kama uliona Instagram nalia, kuna clip nilienda nikakuta verse, nikawa so surprised. Yani
Ulilia baada ya kusikia verse ya Chidi?
kidogo nilitoa machozi kwa sababu feeling in touch ya sikutegemea, kwa sababu nikakuta wimbo umepewa ukubwa ambao yale machozi yangu nadhani ndio hicho unachokiona sasa hizi ngoma inakuwa trending na nazidi kutembea na siku 3, lakini imefika namba 15. Mimi ukizingatia sijawahi kukaa trending Bongo, sijawahi, for the first time, yeah.
Yeah, the first time. Yes, breast imekuwa breast, Usda imekuwa breast kweli.
Kabisa.
Okay, umesema Chidi amekupa support kilo safi kabisa. Nakumbuka kuna mwandishi mmoja wa habari aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba tuna wasanii wengi wana vipaji ambao wanapambana kufika mahala, lakini wanakosa support ya kujiendeleza zaidi. Akaja pale Liza akacomment kwamba ni is like mna majivuno, is like mpendi kuambiwa, is like mkishasaidiwa mnakuja kuota mbawa. Ujumbe wake sijaunukuu vizuri, lakini ulikuwa unamaanisha hivyo. So that's why watu wanaogopa kuwasaidia, kwa sababu mkishasaidiwa baadaye mnakuja kuota mbawa na kutoa maneno yasiyokuwa mazuri. Ucho pia ni moja kati ya ile naweza nikasema ni group B ya watu, yes, ambao mnajitafuta sana kufika mahala fulani, kufika juu. Nataka uizungumzie kauli ya Liza.
Mimi kwa upande wangu unajua siku zote watu wanayazungumzia sana mabaya kuliko mema, unaelewa? Na ubaya unakumbukwa kuliko mazuri. Yaani hata mtu akifanya mazuri 10,000 siku akakukwaza tu na baya moja litakaa. Kwa hiyo wasanii ambao wanafanya wema wapo na wanawasaidia watu wapo, unaelewa, na wanakumbuka watu. Ila kitu kimoja tu nitakwambia Jojo, yani kwamba kwenye entertainment msanii anapopambana anakuwa na chain ya watu wengi sana ambao wanamsupport. Let's say mimi hapa nikwambie, toka nilipoanza mpaka leo kuna watu nawasahau. Na hapo mnaona sijatoboa kuwa eti top, lakini ndo naanza kupiga hatua zangu zinaanza kuonekana, watu wameanza kuwa na attention. Lakini kuna watu ambao walinisaidia miaka hata 9 nyuma, 8, 7, 6 au hata 5. Lakini mimi kila siku msanii anakutana na watu wapya. Sio, unanielewa? Sasa huwezi kuwakumbuka wote. Kuna wengine umekutana nao mara moja tu studio, akakusaidia, akakununulia labda chakula, akakupa nauli, lakini after pale, baada ya pale uona naye tena. Lakini yeye anakukumbuka kwa sababu si unazidi kuonekana, wewe unajitafuta, unazidi kuonekana kwenye mitandao, kumbukumbu yake ipotei, ila wewe umuoni. Kwa hiyo unamsahau. Kwa hiyo kuna watu wanalalamikaga tu Wanawapa tu lawama watu maarufu, lakini hata hicho kiatu wewe ukikivaa pia unaona ni swala gumu kukumbuka watu wote. Lakini kama mtu atanitafuta, Ucho unanikumbuka, au mimi nikikwambia tu mwanangu hebu nikumbushe, ukinikumbusha moment, kweli huyu alinisaidia, nakumbuka. Sasa hapo nikikuzingua mimi ndo kweli sasa nimechange, nimekuwa na hiyo msaada, sikumbuki fadhila. Na Lizer aliongelea zaidi, hiyo niongea kibinadamu. Lizer aliongea, niliona comment yake. Yeye aliongea kibiashara. Sana kwenye biashara pia wasanii ni watu wanapitia hustle ni ngumu sana. Yaani watu kwenye entertainment, hata sio msanii, hata watangazaji nani. Unakuta mtu anakusaidia, wewe unavumilia tu, lakini anakufanyia mengi sana kuumiza. Kwa hiyo wewe unajisema mimi navumilia, huyu ananifanyia hivi, wakati huu ndo muda wa kunifanyia mazuri. Yaani mbona ananifanyia mabaya?
Anakuwa anakusaidia lakini kuna vitu ambavyo anakuumiza navyo.
Mimi nitakupa mfano mmoja. Nishawahi kuwa na boss mmoja. Nilikuwa naishi kwake Tabata, alikuwa anapenda muziki wangu, akaniambia njoo uje ukae kwangu. Ndio bosi wangu wa kwanza mtu kuniwekea hela kwenye muziki wangu, na alinilipia video milioni 2 kwa kwetu studio. Miaka kama 5 imepita. Umeelewa? Sasa na huyo ndo alinifanya nikaenda kwa Shilole kipindi hicho. Yule jamaa alikuwa anani manage, lakini imagine mimi alikuwa ananifulisha mpaka boxer zake. Yaani mimi nilikuwa kama mfanyakazi wa ndani. Unaelewa? Naishi naye, ana nyumba kubwa, nilikuwa nakaa mimi na ndugu yake. Ndugu yake alikuwa anaimba. Ndo akaniambia bwana Ucho, wewe bila tukakaa pale tupambanie nini? Lakini mchizi the way alivyokuwa anatunyanyasa yani. Amenisaidia.
Yes.
Lakini matendo yake hayakuwa mazuri.
Ulikuwa unalipa kwa njia tofauti.
Kwa njia tofauti, yes. Yaani mimi, yani yeye yuko busy, kwa ataenda ofisini atarudi, anatokea manguo, nguo zangu zifuliwe, sijui bandikeni marage, sijui akae afanyaje. Unaona vitu kama hivyo. Sasa mtu kama yule, wewe ushapata hela. Haya, utaendelea kukaa naye? Unakuwa naye mbali, lakini kama kuna namna yoyote anahitaji support nitafanya. Lakini hakuwa mtu mzuri. Ina maana yeye alikuwa ananisupport, lakini naye anahitaji kuna vitu kwa sababu anakutukana. Sometimes anakuambia usirudi hapa. Sasa unaona vitu kama hivyo, yeah.
Okay, hapo umezungumzia vitu ni mambo mazito kidogo, na niliwahi kupiga story pia na mmoja kati ya wasanii akaniambia yeye alishawahi kuombwa paka kuanisiwa kwa sababu ya anataka tu support. Yeah. Okay, tuachane na hivyo vitu. Tuje pale kwa Ibra pamoja na Harmonize, ina relate na story yako. Unahisi hizo zinaweza zikawa ni sababu ambazo zilimfanya Ibra kamkana Harmonize mbele ya media na kumkubali Diamond? Though Harmonize ndio mtu ambaye alimnyanyua kutoka chini mpaka tukamfahamu sisi Ibra Chinga anaimba.
Mimi sitaki kutia comment kwenye majina ya watu makubwa ambao wamenizidi. Najua mambo ya media yanatokeaga, ishanitokeaga. Ila tu nitasema kitu kimoja. Kwa watu wote, anayetaka kumsaidia mtu basi amsaidie na amsikilize. Sio kwa sababu unamsaidia ndo usimsikilize mtu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kusikilizana tu. Ikitokea mtu anajiona asikilizwi, kwa sababu hata huyo msanii ambaye alimsaini mwenzake naye alitoka kusainiwa na kwa msanii, si ndio?
Yes.
Yeye mwenyewe naye alitoka.
Yes.
Na wale pia alikuwa aongei nao bosi wake, yeye alivyotoka naye akawa anaongea nao. Umeelewa? Kwa hiyo hata kilichomtokea naye kwa msanii wake, naye ajiangalie yeye, naye amwangalie msanii wake.
Na maana malipo ni hapa hapa.
Mimi sisemi malipo, nasema hayo ndo maisha jinsi yalivyo.
Okay. Ucho, unaamini kwamba mabraza hawapendi kukunjua kama wao walivyokunjuriwa? Naweza nikamtolea mfano mtu kama 20%, mtu kama kina Chidi, walikunjua is like kuachia nafasi wasanii ambao tunaona sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini hawa sasa hivi ambao tunaiona ni group A haitaki kuachia nafasi, ama kuna wanatakiwa kweli waachie nafasi ili nyie mpande.
Kitu ambacho kilichokuwepo, ukiona mtu labda anambania mtu, ujue bado haamini kama kafanikiwa. Ila ukimwona mtu anakunjua, ujue anaamini alishafanikiwa. Kwa anahitaji kutoa msaada. Mtu yote ukimwona anakubania wewe, basi yeye anajiona hajafika anapotaka. Yaani wewe bado hajajiamini anapoenda au alipo, anaona bado anaweza akateleza, wewe ukampita labda. Umeelewa? Kwa lakini ukiona watu kama akina Chidi, anaweza kukusaidia mtu yote. Chidi alikuwa blaza, mimi nakutana naye huku mtaani, yani kuna watu tulikuwa na Chidi leo ambao yani utarajii kama angeweza kuwa nao. Ni watu tu ambao sio wasanii, sio nini, Lakini Chidi alikuwa anaishi nao. Mimi nimeenda kushuti Ubungo kwenye Usda. Wale watu wauni wale niliwaomba wale washikaji ambao wanafanya biashara pale tushuti. Wakaniambia si hatutaki kuonekana kwenye video bwana. Kwanza hiyo ngoma gani? Wewe msanii umeimba ngoma gani? Kuna mmoja ananijua akasema huyu nyimbo yake kama anaijua nyimbo yako matarajio. Nikamwambia eh. Ah, ngoma yake sema kali. Hii ngoma yako umeimba nani? Nikamwambia nimeimba na Chidi Benz. Nilipomtaja tu Chidi Benz wakakubali kushuti. Ah, kama Chidi mwanetu alikuwa anakuja hapa tunakaa naye. Imagine wale walioshuti nao wanamjua Chidi na upendo wake wanaojua. Wakakubali kushuti.
Okay.
Na imagine kutoka pale kukaa na wale na still Chidi saizi yuko na nani? Yuko na kina Chief Goodlive, yuko na yani still ni yule ni mtu ambaye alishafanikiwa, ndio maana hawezi kumkunjia mtu. Kwa hiyo hao watoto wanatukunjia, labda watu wanataka sisi tusifike, ni bado hawajafanikiwa.
Labda nyinyi wasanii mnatakiwa kulinda brand tofauti na Chidi ambavyo anafanya vile.
Kulinda brand ni vipi?
Yaani usionekane labda Chidi vile kukaa na wale watu labda anashusha brand.
Wewe unaona brand ya Chidi imeshuka? Basi kukaa na watu sio kushusha brand. Ni wewe tabia zako na matendo unayofanya mbele ya watu sasa ndio watakuchukuliaje.
Okay. Okay, swali langu la mwisho nataka nikuulize Ucho. Ucho, unachukuliaje siasa na wasanii?
Swali gumu hilo. Alafu sio lika langu hilo swali. Zito sana, siliwezi hilo.
Unatarajia labda kuja kujihusisha na mambo ya kisiasa baadaye?
Lakini kweli mimi kazi ya kutokulala kuamka asubuhi siwezi. Yaani ile kuamka kuna vitu naviwaza kuvifanya muda wote. No, siwezi.
Kwani siasa na usanii mbona ni the same? Msanii pia halali ninavyosikia.
Hapana, msanii anaweza kaamua leo sifanyi show, nipangieni wiki ijayo. Mwanasiasa una wananchi wana kero zao. Ina maana ukikaa ndani mambo yanaweza katokea machafuko. Naelewa. Kwa hiyo inabidi watu wanapozungumza ukatende. Usipotenda kuna vitu vita happen. Yeah.
Unahisi wasanii kuhusishwa kwenye masuala ya siasa kuna promosha mziki?
Msanii ni kioo cha jamii. Niko sawa kabisa msanii kutumika kufikisha, kwa sababu kuna kiongozi lakini pia kuna msanii ambaye naye ni kiongozi wa jamii kupitia mdomo wake. Yaani mimi naongoza watu kupitia, ndio maana nikisema mikono juu watu wananyosha. Twende kushoto watu wanaenda, ni kiongozi pia, ni kioo cha jamii, watu wananitazama. Kwa hiyo msanii kutumika kwenye siasa ni sawa. Kwa sababu hata nyimbo zetu tunazoimba za kusifu, sababu muziki unaweza ukasifu, ukaleta majonzi, ukafanya vitu vyote. Yeah.
Wasanii kubase kwenye chama kimoja ni uoga ama ni nini?
Sasa kuwa kwenye siasa, kwenye chama, hayo si ni mapenzi ya mtu. Hayo mapenzi yao, labda wao ndio wanakipenda hicho chama, ndio maana wengi wapo kwenye hivyo vyama ambavyo unaona labda chama hiki kina wasanii wengi, hiki hakina. Yeah, mapenzi yao wenyewe. Kwa wale waliokuwepo kwenye chama hiki wanakipenda.
Okay.
Yeah.
Sasa Ucho, mimi nataka nikupe mic utuimbie verse moja ya Husda and then ututambulishe ngoma yetu official kwa mashabiki zako Galaxi Media, si ndio eh? Okay, karibu.
Riziki mwanzo wa fitini, kuna siri ya mafanikio wachache ndo wanaijua. Ewe mwenzangu na mimi tunokesha kupambana tukipigwa na jua. Sote tuko safarini, ila kuna wachache ndio watoto sua. Sijui wewe ama mimi, kikubwa usikate tamaa. Yeah, bado naamini kwa siku za usoni kwamba iko siku ni vita nitashinda. Wanajifanya kama watuoni, kumbe ndo wao maadui wanatuwinda. Na ukitaka kujifanya we uko serious, wanakupotezea.
By the way, huyu ni Ucho Gun. Tumepiga naye story kwa ufupi kidogo lakini iko package, wanasema short but clear. Tumepiga naye story, I think utakuwa umemuelewa zaidi. Tumemzungumzia Chidi hapa, maswali mengi yalikuwa ni kuhusiana na Chidi Benz. Ameweza kumchukuaje baada ya Chidi kutoka Tusoba na kukutana naye. Ni watu wa mwanzoni ambao wamefanya naye ngoma. Mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Tukutane baadaye.